Wasikilizaji, tunawakaribisha tena katika somo la leo. Hivi leo tutakuwa tunazama katika kuangalia kile kitabu Nguu za Jadi. Tunazama katika kuangalia ile sura ya tatu. Tutaangalia mtiririko wa matukio, tutaangalia mbinu za lugha, tutaangalia wahusika na sifa zao, na tutaangalia mandhari. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana kwa wale ambao hurudi hapa ama returning viewers, na wale ambao ni subscribers wetu. Tunawashukuru kwa sababu mnaendelea sana kutuunga mkono katika kazi hii. Leo tutakuomba jambo moja peke yake, bonyeza like kwa video hii na itapendekezwa kwa watazamaji wengine. Turudi katika kuangalia ile sura ya tatu. Kitu cha kwanza tutaangalia mazingira. Sura hii imejikita wapi? Sura hii imejikita katika nyumbani kwa Mangwasha. Pia imejikita katika ile sehemu palipokuwa na afisi ya chifu. Pale ndipo ambapo utapata ile sura imejikita. Katika sura hii tutakuwa na mambo kama vile kutowajibika, kutakuwa na ukabila, kutakuwa na uongozi mbaya na maudhui mengineyo. Katika sura hii tunapata kwamba kuna ukabila kwa sababu Lesulia wakiwa na Sagilu walikuwa wanaendeleza ukabila, kwamba vijana wengi waliohitimu walikuwa wamekosa ajira, hawakuwa wanapata kazi katika ile nchi. Utapata kwamba walikuwa wanaajiri tu wa kule ambao hawakuwa na ujuzi, hawakuwa wamesoma. Utapata kwamba inasemekana ile idara ya jeshi limeajiriwa tu watu wa kule. Wakule ndio walikuwa wamejaa kule, ama wakule, kabila la wakule ndio walikuwa wameajiriwa kule. Pia marubani wa ndege walikuwa ni wa kutoka ile jamii ya wakule ama wale matajiri. Waketo hawakuwa wanapewa nafasi. Na utapata kwamba manahodha wengi wa ile idara ya kijeshi ambao walikuwa wameajiriwa pale, jamii ya wakule wanaangusha ndege. Wanaangusha ndege kwa sababu walikosa nini? Walikosa ujuzi wa kuendesha zile ndege. Pia utapata kwamba Lesulia wakiwa na Sagilu wanaendeleza uongozi mbaya. Kwa nini? Kwa sababu pale utapata kuna uharibifu wa mazingira, na utapata kwamba hali ya hewa ama hali ya anga imeweza kuharibika. Pale pamekuwa pakavu sana. Na utapata kwamba katika ile jamii mtoto wa kiume ametelekezwa, na utapata kwamba mtoto wa kiume ameharibika hivi kwamba mtoto wa kiume anazalisha watoto wa kisichana na kuwatoroka, wanakana mimba katika ile jamii. Ile ni jambo ambalo unaweza pia ukalipata katika jamii ya sasa. Vijana wanapachika watoto mimba ama wasichana mimba na wanatoroka. Pia Mangwasha alikuwa sana anamtegemea yule Lonare. Lonare alikuwa ni kiongozi wa wale maskini ili aweze kumpatia ushauri. Lonare alikuwa anakuza biashara yake ya usafiri, licha ya kwamba alikuwa anahangaishwa na ile serikali ya mtemi ambaye alikuwa anaitwa nani? Lesulia. Utapata kwamba pia kulikuwa na mke wa Lonare ambaye aliaga akiwa na watoto wachanga, na utapata kwamba Lonare anakuwa mzazi pekee, aliwatunza wale watoto peke yake. Utapata pia Lonare aliwasaidia watu wengi katika ile jamii bila kujali tofauti za jinsia, hakujali mambo ya ukabila, hakujali mambo ya uchumi. Na utapata kwamba huyu Lonare amepewa sifa nyingi kwa sababu alikuwa anasaidia watu, ni msaidizi, ni mtu mwenye kujali, ni mtu ambaye habagui, hana ubaguzi. Utapata kwamba sifa nzuri za Lonare zina wakera Zinawakera wale wakule. Wakule walikuwa ni wale matajiri, wale wameajiriwa sana na ile serikali yake Lesulia wakiwa na Sagilu. Utapata kwamba Lesulia aliweza kutetea kiti chake kwa kutumia kile chama cha mamlaka, na utapata kwamba Sagilu naye akagombea kiti cha mbunge la Matango kupitia chama cha kile chama cha mamlaka. Pia katika ile sura utapata kwamba Mangwasha alifahamisha Lonare kwamba Sagilu na Chifu Mshabaha walikuwa na njama ya kusambaza vijikaratasi vya kuwanunua Waketwa ama kuhama, vijikaratasi ambavyo vilikuwa vinaamuru wale Waketwa kuhama lile eneo, na vile vijikaratasi vilikuwa vinachangia katika kuleta uhasama, ili wasifanye nini, ili wasifanye kura za yule mtemi kukosa kura. Utapata kwamba kuna ndoto ambayo Mangwasha aliota. Aliota kwamba kuna zimu lilikuwa na pesa malaki nyingi lilikuwa limemletea, na kwamba Mangwasha alipewa zile pesa akafanya nini? Akakataa. Lile ndoto lilimfanya akastuka sana. Utapata kwamba alikuwa aliota lile ndoto akagutuka, akaona moto mkubwa ukikeketa mtaa wa Matango. Hivi hii ndoto linatumika na mwandishi kuonyesha mbinu ya ndoto imetumika, pia kuonyesha ukabila, madhara ya ukabila kwa sababu ule mtaa wa Matango ulichomwa. Pia inaonyesha kutowajibika, pia inaonyesha kutojali, maudhui ya ukatili na mambo mengineyo. Katika ile sura pia utapata ofisi ile ya chifu ilikuwa inatumika katika kuendeleza uongozi mbaya, kwa sababu ile mamlaka yake anaitumia katika kukutana na wahuni, kupanga jinsi ambavyo Waketwa watafanya nini, watafurushwa pale. Pia utapata kwamba ile ofisi ya chifu inatumika kuleta tatizo la ukabila, kwa sababu kule ndiko walikuwa wanapangia nini, njama za kuwafurusha wale wakazi wa Matango ama Waketwa. Pia ile ofisi ya Matango imetumika katika kukuza ile hadithi, kwa sababu sifa zake chifu zinajengwa sana katika ile sura. Pia utapata kwamba kuna mbinu ya ukabila, kama kuna maudhui ya ukabila yanajitokeza pale kwa sababu yule chifu anaongoza katika shughuli ya kuwaajiri kazi wale wa kule na kuwanyima kazi wale Waketwa. Pia kuna mazungumzo, kuna mbinu ya mazungumzo imetumika pale katika kile kitabu ama ile sura ya tatu, mbinu ya mazungumzo. Pia kuna maswala ya umaskini umejitokeza pale. Pia utapata kuna utabaka, kuna nini? Kuna maudhui ya ndoa, kuna maudhui ya uhasama na kuna maudhui ya ukabila. Na utapata kwamba kupitia Mangwasha katika ile sehemu tunapata umuhimu wa uaminifu katika ndoa, kwa sababu Mangwasha alikuwa amenyemelewa na yule Sagilu, lakini unapata kwamba Mangwasha alikataa kuingia katika ule mtego wa nani, wa Sagilu, kwa sababu alikuwa anamletea pesa. Pia utapata kwamba sifa zake Mangwasha zinajitokeza pale kama vile ni mwaminifu, kwa sababu alikataa Sagilu, alikuwa anampenda Mrima, kwa hivyo angetaka kusaliti mumewe. Pia utapata kwamba kuna mazingira, kuna Yale mazingira ya pale nyumbani kwa Mangwasha yanatumika katika kukuza ile hadithi, kukuza sifa, kukuza maudhui kama vile uaminifu katika ndoa, maudhui ya hongo, maudhui ya mapenzi na kadhalika. Pia utapata kwamba mtindo wa sandfa, mbinu ya sandfa imetumika pale kwa sababu Sagilu anamtembelea Mangwasha na wakati ambapo alitembea kule aliweza kumpata. Pia utapata kwamba ile ndoto yake Mangwasha ilikuwa ni kama sadfa, kwa sababu wakati ambapo aliamka Mangwasha inasabiana na Sagilu kumletea pesa pale. Na kwa hivyo kwa ujumla sura hii inaangazia mambo mengi, inaangazia mambo ya ndoa, inaangazia ukabila, inaangazia uongozi mbaya, inaangazia jinsi ambavyo wananchi wanateswa wale waketwa. Inaonyesha ukabila ambapo wakule ndio wanapewa kazi peke yao, ili hali wale waketwa hawapewi kazi za serikali ambazo wanafaa kupewa. Tumefika mwisho wa somo hili na ni matumaini yetu kwamba umeweza kunufaika kutokana na somo hili. Tutakuuliza jambo moja tu, iwapo hujabonyeza subscribe, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya like, bonyeza alama ya kengele na tutafurahi sana. Kwa wale ambao ni subscribers wetu, tunakuomba leo bonyeza like kwa video hii, na video hii itapendekezwa kwa wasomaji wengine wa hiki kitabu cha Nguu za Jadi. Pia katika chaneli hii tumeweka video nyingi za masomo kama kemia, kilimo, biashara, hesabu, Kiswahili. Tumeweka vitabu vyote hapa, vile teule kama vile Fathers of Nations na vitabu vinginevyo. Tumeweka hizo video hapa, tumekuwekea pia maswali tofauti tofauti, na ni matumaini yetu kwamba ukiendelea kuja hapa kusoma, bila shaka utakuwa katika nafasi ya kupita mtihani wako ama mitihani yako, iwe ni mitihani ya end term, iwe ni mid term, iwe ni end term ama iwe ni KCSE. Tunakushukuru sana, andi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.